Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu katika mafundisho haya ambayo kichwa cha somo kinasema kansa ya ziwa ni ugonjwa unaosababishwa na mapepo, ni magonjwa ya kichawi, ni moja kati ya magonjwa ya kichawi. Kansa ya ziwa ni magonjwa ya kipepo, yanasababishwa na ulimwengu wa giza, yanasababishwa na shetani. Shetani amekuwa akiwatesa watu kwa namna mbalimbali, lakini na matokeo yake yamekuwa yakionekana kwa watu kwa namna tofauti tofauti. Moja ya mateso yanayoletwa na shetani kwa watu huwa yanaanzia kwenye ndoto. Mtu anaanza kuota alafu baadaye anachukulia ni ndoto za kawaida. Baadaye tatizo linajitokeza kwenye mwili wake, anajikuta anateseka nalo, anatumia gharama kubwa sana kwenye kulishughulikia, anaenda hospitali za kila aina, lakini mwisho wa siku hapati ufumbuzi, mpaka wengine wanakatwa viungo vyao ndani ya miili yao. Wanakatwa viungo mbalimbali ndani ya miili yao. Na moja kati ya changamoto kubwa ambayo imekuwa ikionekana kusumbua watu hasa kina mama ni moja ni kitu kinaitwa, tatizo inaitwa kansa ya matiti au kansa ya ziwa. Na hii tatizo ukiwauliza wengi ambao wako nalo utakuta anakwambia niliota kwenye ndoto ninanyonyesha mtoto, lakini ghafla yule mtoto akiwa kwenye ziwa langu akabadilika akawa nyoka, na alivyokuwa nyoka tayari nilivyotoka kwenye ndoto, wakati naendelea kuishi nikaanza kupata shida ya ziwa, ziwa likaanza kuvuja, kuvimba, likaanza kutoa usaha, likaanza kutoa damu, likaanza kutoa maji. Baadaye ikawa akaenda hospitali wakamwambia ni kansa ya ziwa. Baadaye ndio tatizo likaendelea. Wengine wamekatwa maziwa, wengine wamepewa msaada wa kiroho, wako saizi wanaendelea vizuri. Ashukuriwe Mungu kwa wale ambao wanakumbuka kwamba hili tatizo kwa Mungu linawezekana, lakini wengine hawapati hiyo neema, wanaishia tu kuumia, kupoteza uchumi na kupoteza uchumi kwao, mwisho wa siku wanajikuta wamefilisika, na mwisho wa siku wanajikuta wengine wamekufa. Lakini hili tatizo linatokana na ulimwengu wa roho, ulimwengu wa shetani, mapepo ndio yanayotesa watu na kusababisha kansa za maziwa na matatizo mengine mengi. Tukisoma Biblia katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya 12 mstari wa kwanza, na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa ana mimba, alilia hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake viremba 7, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Naye akazaa mtoto mwanamume, yeye aliyewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma, na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu ili Wamlishe huko muda wa siku 1260. Biblia hapa inaeleza kwa habari ya vile ambavyo Yesu wakati anakuja ulimwenguni alikutana na pingamizi, vizuizi. Lakini Biblia inasema wakati mwanamke anataka kujifungua ikaonekana ishara nyingine, joka ambaye alikuwa na rangi nyekundu, na Biblia imeeleza kwa upana pale alisimama mbele ya mwanamke anataka ili amle mtoto. Kwa hiyo kuna wengi ambao wanateswa na nguvu za giza, na matatizo ni mengi, lakini moja kati ya matatizo ambayo yanatesa wanawake ni kansa ya matiti, kansa ya ziwa ndio inatesa sana wanawake. Kwa hiyo shetani amekuwa akitesa sana watu wa Mungu katika eneo hilo na hawajui wakimbilie wapi. Biblia inasema katika Isaya, watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamefichwa kwenye mapango, wala hakuna asemaye rudisha. Sasa wengi wamekuwa wakiteswa, wanahangaika, wanapata maumivu na uchumi unapotea kwa sababu ya kujihangaikia, lakini hawakuwahi jua kwamba shida, utatuzi uko wapi. Leo ninasema tatizo la kansa ya ziwa ni la kipepo, linasababishwa na mapepo, linasababishwa na wachawi, linasababishwa na nguvu za giza. Kwa hiyo kama kuna mtu uko na shida hiyo, wewe elewa kwamba nguvu za giza ndio zinahusika, na tafuta ufumbuzi wa kutafuta watumishi wa Mungu, pate msaada kiroho, kwa sababu nguvu za giza, shetani anafanya kazi kiroho, tatizo lako lipo rohoni. Tafuta msaada kiroho na linawezekana kabisa. Usifikie kwenye hatua ya kupunguzwa, kukatwa viungo vyako ndipo uanze kushtuka. Kabla ya hapo, wewe jua kwamba Mungu yupo na anaweza, na anaweza kulitoa hilo tatizo, maana ni tatizo la kipepo. Mungu akubariki sana.